Mheshimiwa ambaye mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleza vile mambo yalivyo. Naomba tu ukaweze kunifuatilia hadi tamati mwa kanda hii. Kuna fununu zilianza kusemekana katika mitandao ya kijamii huku Wakenya wakiuliza where is ODM party leader Raila Odinga? Wengi wakaanza kujiuliza maswali, ni wapi Raila Odinga alienda? Baada ya maswali hayo kuchacha katika taifa letu la Kenya, tumsikize what his own brother Oburu Odinga alisema nini.
I want to clarify that here, and I want to tell you that Raila is up and about, and he only, just like any other human being, was indisposed a little, and he is now recuperating and resting, but he was not in those conditions which have been put in the prayer. That very soon you will see him back home. Yeah, and I also want to tell you he is in India. People don't say they don't know he is where, he's in Dubai, he is in America, and where. He is in Uganda and he will be back to school. So our people should not be worried about that.
Sauti hiyo ni ya Oburu Odinga ambaye ni kakake Raila Odinga. Akaweza kuthibitisha kwamba Raila alikuwa na ugonjwa akaenda katika taifa lile la India ili kushughulikiwa na amepata nafuu. Lakini ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Hikanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kusiki heshima, ukaweze kusubscribe. Karibu ili tusonge mbele pamoja. Baada ya wengi kuamini kwamba Oburu Odinga amezungumza ukweli halisi wa mambo, siku ya Ijumaa tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka huu 2025 kulikuwa na mkutano wa empowerment katika kaunti ya Siaya. Farouk Kibet ambaye ni msaidizi wa Rais William Ruto alipochukua kipaza sauti aliweza kuthibitisha kwamba Raila Odinga alikuwa sawa, alienda Dubai kujivinjari. Tusikize.
Mimi nimesikia wale matapeli wa upinzani wanazungumzia habari ya afya ya Raila Odinga. Wacha niwaambie wale washenzi ambayo wanaishi dunia ambayo hatujui kwamba Raila Odinga ako na afya njema, wao ndio wako na afya fake. Kama Raila ameenda kujivinjari Dubai na kwengine kwingi, wanasema yeye ni mgonjwa.
Sauti hiyo ni ya Farouk Kibet. Sasa ni jambo ambalo limewaacha Wakenya wengi vinywa wazi na kujiuliza maswali. Je, ikiwa ni ukweli Farouk Kibet anasema ya kwamba Raila alikuwa sawa na alienda Dubai kujivinjari, inamaanisha nini? Raila hakuwa mgonjwa? Kwa nini bradhake akasema ni mgonjwa, ama chama cha ODM kupitia Oburu Odinga na mbunge yule wa Suba Kusini Omondi naye aliweza kusema Raila Odinga yu mgonjwa? Ikiwa Raila Odinga hakuwa mgonjwa, kwa nini mambo ya ugonjwa ikawekwa katika jina la kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga? Walighushi ugonjwa kwa Raila Odinga? Hayo ndio tunaenda kuangalia katika kanda hii. Je, nia ni ipi ilikuwa ikiwa Raila Odinga hakuwa mgonjwa? Ikiwa Farouk Kibet anazungumza ukweli halisi wa mambo kwamba alienda Dubai. Number 1, kama Raila Odinga hakuwa mgonjwa, inamaanisha somebody somewhere wanted to test if ODM party leader Raila Odinga is still powerful politically. Kuna mtu fulani alikuwa anataka kuona ikiwa Raila Odinga ako na nguvu haswa katika sekta ya siasa, akaondoka taifa la Kenya ili ilete picha kwamba maswali yaanze kuulizwa, Raila Odinga alienda wapi? Mbona hatujamuona kufikia sasa? Ikiwa wataona Raila Odinga ako na nguvu za kisiasa, anaweza kujiondoa katika serikali jumuishi kabla ya 2027 na awanie kiti cha urais. Kwa nini atawania kiti cha urais akiona anapendwa na Wakenya? Ili aweze kuunda chama chake cha kisiasa, apate magavana, apate maseneta, apate wabunge na wawakilishi wodi na hata wawakilishi wa kina mama, ili kutumia nafasi zile kuitwa katika serikali ambayo itaundwa. Yeye maybe hayuko interested kuwa president kwa sababu tumekuwa tukimuona akiitwa serikalini, serikali ya Kibaki, Uhuru Kenyatta na sasa serikali ya Rais William Ruto. Kwa hivyo they wanted to test if still Raila Odinga is powerful politically, lakini vile response ilikuwa haikuwa sawa. Huenda atamsupport Ruto 2027. Number 2, hii ni nini ilikuwa inaendelea ikiwa Raila Odinga hakuwa mgonjwa? Number 2, to show President William Ruto that Raila Odinga has following politically in the Republic of Kenya. Alitaka kuonyesha Rais William Ruto ikiwa Wakenya wamempenda na kuuliza alienda wapi, kuonyesha kwamba anapendwa na Wakenya, ili atumie nafasi hiyo kutishia kisiasa Rais William Ruto katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Ata demand position 2, kiti cha naibu rais, ikiwa Ruto atahitaji msaada wa kuungwa mkono na chama cha ODM, lazima awe na mgombea mwenza kutoka chama cha ODM. Akikataa ajiondoe katika serikali jumuishi. Kuna maswali ambayo tunaendelea kujiuliza hapa na pale. Kwa nini kila mtu anazungumza kitofauti? Kwa nini hawazungumzi ama hawapeani ujumbe ambao ni sawia? Tuliona ODM Secretariat akisema ya kwamba wale ambao ama msemaji katika chama cha ODM Onyango aliweza kuthibitisha na kusema ya kwamba wale ambao walianzisha mchakato wa kusema ya kwamba Raila Odinga yeye ni mgonjwa sio mwingine ila tu ni Stephen Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua. Baadaye Oburu Odinga akasema alikuwa mgonjwa. Sasa Farouk Kibet naye amesema ya kwamba siku ya Ijumaa tarehe 13 walipokuwa katika kaunti ya Siaya kwamba Raila hakuwa mgonjwa, alienda kujivinjari kule Dubai. Kwa nini information ambazo zile ambazo Wakenya wanapokezwa ziko different? So there is something going on somewhere. What do you think? Ikiwa Raila Odinga atawania kiti cha urais 2027 naweza kupata ushindi? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu kaweze kusubscribe, na kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribe. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa.